Unajua akina mama ni jeshi kubwa. Akina mama ndio nguzo za familia. Bila akina mama hakuna nini? Bila akina mama hakuna familia. Nikisema akina mama nasema nguzo ya familia, nguzo ya maendeleo, sawa? Akina mama nguzo ya familia, nguzo ya maendeleo. Ni ukweli. Lakini pia mafunzo haya yawasaidia sasa kuchukua tahadhari au kuweka viwango wenzetu wa TBS. Tunatengeneza bidhaa ni hatua moja, zina viwango vya ubora. Usipoweka viwango, maana yake hata soko itakuwa question, itakuwa soko ambalo ninunue hiki au nisinunue. Unamweka mteja kwenye njia mbaya. Sasa ili utoe kule, namna pekee ni kuweka viwango. Na niombe TBS, acheni urasimu ule wa zamani. Kama watu wameleta bidhaa, waambie hii bado, hii ongeza hiki, hiki weka hiki, basi watu waende mbele, si ndio jamani? Tuombe. Nimeona kina mama wengi sana bidhaa zetu. Sasa nani TBS ile lebo. Iliona isere wale wa Basiti ndio wanayo. Lakini bidhaa nyingi hakuna. Sasa wakati Mheshimiwa Dr. John Magufuli anaimba uchumi wa viwanda, ni lazima taasisi zetu sasa, TBS, TFDA, SIDO, sisi wengine serikali, tuwe kitu hiki tuzungumze lugha moja. Wa TFDA, mkienda kwenye maabara kama hii bidhaa ni madhara, semeni mapema, waondoe hiki, waongeze kile. Kama watu wanatengeneza sabuni, kama kuna magari labda yamezidi, semeni mapema. Na mimi niwaambie wataalamu wetu kutoka TFDA, TBS, watu wanatumia bidhaa hizo wengi sana. Kwa hiyo ukiendelea kusema ngoja kwanza, subiri tutafika, unajua nini, ina maana watu wanaendelea, kama ni madhara yanafika kwa jamii. Namna nzuri, akina mama sasa hivi tunaanza kuelimishwa, si ndio hivyo? Kabla hamjaanza uzalishaji mkubwa, endeni kwa wataalamu. Jukwaa hoye! Sisitizane, hakuna mtaji mzuri kwenye maisha kama uaminifu. Mimi nawaambia, taasisi zingine zinapitisha pale ofisini, nyumba zinauzwa. Nyumba zinauzwa. Unajua ni kwa sababu gani? Madeni. Sasa leo serikali ya awamu ya tano inaletea mikopo bila nini? Hivi unataka wewe wakufanyie nini sasa? Unataka uwekwe kwenye mgongo upi sasa? Unapewa labda milioni 5 bila riba mwaka mzima. Mwaka unafanyaje? Kwa mimi niwaombe sana, waambie na kina mama wengine, tungependa sana na hizi fedha zirudi, ingawa kwenye jiji la Arusha mpaka sasa hivi kuna matatizo makubwa kwenye urejeshaji wa nini. Fanyeni kwetu wabunifu, tunataka nini? Kinawezekana. Kuna viwanda vingine labda vya milioni 6, milioni 10, milioni 15, milioni 20. Kwa watu wa maendeleo ya jamii, naombeni kuanzia sasa hivi sasa mkatenge kwenye zile pesa mnazotoa, mnaweka grupu hili la wenye kutaka kuanzisha viwanda. Leo bilioni 1 iko mtaani, bilioni 2 pamoja na vijana, tungeanzisha viwanda vingapi? Wewe si wawezeshaji? Tungeanzisha viwanda vingapi? Sasa mkakae na tena nyinyi wataalamu na SIDO, viwanda vya aina gani? Kila awamu tutenge kiasi fulani kutokana na tafiti zenu. Kwa nini mkakae hata kwenye hizi milioni 500 au zingine awamu inayofuata, tuangalie Lazima sasa hivi sasa tukajikite huko. Tunatoa bilioni 1 kwa mfano, mwaka jana 17 18 bilioni 2 ziko tumezikopesha. Tungetenga mfano milioni 500, vijana 150, akina mama 100, singekuwa kwa viwanda vingapi kutoa siku ingekuwa milioni 150 na kupata viwanda vingapi vya kati?
Hata kule tunapochukua vile bidhaa yatupasa kupewa risiti. Hakikisha unaponunua bidhaa yoyote unapewa risiti. Hii itatusaidia kumuunga mkono rais wetu kwa kuweza kupata mapato mengi na kuweza kuleta shughuli za maendeleo. Tunaona sasa amenunua ndege, lakini pia kuna mambo mengi ambayo tunafanya: barabara, reli, madarasa yanajengwa, maabara, zahanati na vitu vingine ambavyo ni vingi. Vyote hivi haviwezi kufanyika bila kuwa na mapato ya kutosha. Watu wetu tuliowaita leo SIDO wana fursa zingine za mikopo, kwamba itafika siku moja kwamba sisi tutawaachia wale wamama wengine wa chini kabisa waweze kupata mikopo, sisi ndio kwenye fursa zingine za juu kama kwa watu wa SIDO. Na wakati mwingine tena tutawekeza mabenki, tutakuwa na mabenki hapa kwamba tukifika mahali fulani tunawaachia wale wenzetu wanyonge wa chini, kwamba jiji hatutaweza kuwapa watu wote mikopo, kwamba wale hawatapata mikopo na sisi tutafute fursa zingine. Lakini pia kufanya biashara kihalali, kwamba unaposindika chakula chako kitakapokuwa na TBS, kitakapokuwa kimepimwa na watu wa TFDA, basi tutakuwa tunafanya biashara halali, kwa kile chakula kitakuwa kimeshathibitishwa na serikali, kitakuwa kimeshathibitishwa na vyombo husika, na hakitaweza kuleta madhara katika jamii yetu tunayoihudumia.